Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara wakienda kulitafuta kombe lingine la tano, kombe jipya kabisa likiwa na mdhamini mpya. Hapa nazungumzia NBC Premier League, ukiweza kushuhudia sasa hivi wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa nafasi ya pili wakiwa na namba zao 18. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wameweza kushuhudia moto wao ukizidi kuweza kuwasumbua wale ambao wako kileleni, wanahisi kuweza kupata joto kwa sababu ya spidi ambayo anakuja nayo wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia kwenye upande wa kombe la FA akiweza kutupa karata yake ya kwanza kabisa baada ya kuweza kuchukua kombe hili kwa mara mbili mfululizo. Sasa hivi anakuambia anakwenda kulitafuta kombe hilo mara ya tatu mfululizo, huku mara ya mwisho akiweza kulichukua mbele ya mtani wake, nazungumzia klabu ya Young African kule mkoani Kigoma. Huku upande wa kombe la shirikisho pia mambo yanazidi kunoga, anasubiri tu kuweza kupangwa kwenye makundi, ataweza kumenyana na nani, kwa sababu aliweza kufanikiwa kuingia kwenye makundi baada ya kuweza kumtoa Red Arrows ya kule nchini Zambia. Sasa unafahamu pia Tanzania kwa siku ya juzi uliweza kushuhudia dirisha dogo la usajili likiweza kufunguliwa. Hapa nazungumzia mambo ya usajili yakianza kuweza kutimka vumbi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Utaweza kushuhudia nyota kadhaa watakaojiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini ukiachana kujiunga, lazima kuna nyota waweze kuondoka kupisha nafasi za wengine wapya ambao watakaoweza kuwasili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa kocha Pablo Franco ameweza kutoa majina ya nyota ambao watakaoweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani kwamba yeye kwake yeye hawana kile ambacho anachokihitaji. Sio kwamba ni wachezaji wabaya ama sio kwamba hawafanyi kazi nzuri, bali kwake kwenye mfumo wake anahisi kwamba labda hawa wakienda kwenye timu zingine huenda wakafanya vizuri zaidi, tofauti na wakiwa wekundu wa Msimbazi. Sasa mtu wa kwanza kabisa unazungumzia John Raphael Bocco, unaambiwa kapteni. Sasa imefika muda wa kuweza kuangalia changamoto nyingine kwenye upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu unaambiwa Simba lazima waweze kumuondoa, kwa sababu sasa hivi Simba wana washambuliaji kama wanne, lakini Bocco pia anaonekana kama msimu huu mambo sio mazuri kwa upande wake na mkataba wake ndio unaelekea ukingoni. Hivyo Simba inawapaswa kuweza kumwachia John Bocco ili kuweza kuongeza mshambuliaji mwingine. Unaambiwa nafasi yake inachukuliwa na Moses Phiri kutoka kule nchini Zambia. Kwa hiyo Bocco ni miongoni mwa wale ambao watakaoweza kuondoka. Mtu mwingine unazungumzia Chris Mushimba Mugalu. Mugalu pia unaambiwa kwamba sasa hivi rasmi kabisa huenda wekundu wa Msimbazi wakaweza kutangaza kuweza kuachana na nyota huyo, kwa sababu unaambiwa kwamba kidogo mambo sio mazuri kwa sababu ya kukaa nje kwake na mifumo ya kocha Pablo, naye pia ameweza kumweka kando kwa sababu ya kutokuweza kumuona mazoezini kwa sababu ya majeraha ambayo ameweza kuyapata. Mtu mwingine unazungumzia Tadeo Lwanga, injinia mkata umeme, ameweza kusaulika baada ya kiungo hapa nazungumzia Saido Kanouté kuweza kuonesha ubora mkubwa, pia na Jonathan Mkude kuweza kuonesha ubora mkubwa. Kwa hiyo unaambiwa Tadeo Lwanga shughuli yake haipo, huku akiweza kuhusishwa kuweza kujiunga na klabu ya Young African. Kwa hiyo utaweza kushuhudia mambo yatakapozidi kuwa mazuri kwenye dirisha hili dogo la usajili.
Huku Pascal Serge Wawa ni miongoni mwa watu ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuelekea sijui kuna kueleka, lakini unaambiwa kwamba Simba wenyewe hawana shughuli naye kwa sababu mkataba wake ulikuwa umebakiwa mwaka mmoja na umeweza kutamatika hapo Disemba. Huku mtu mwingine unazungumzia Dukani Nyoni, alikuja msimu uliopita, lakini mambo pia sasa hivi unaambiwa kwamba kidogo sio mazuri kuweza kuendelea kubaki na mchezaji huyu. Kwa hiyo hawa ni nyota ambao sasa hivi utaweza kuwashuhudia huenda dirisha dogo la usajili likikamilika wasiendelee kuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Nadhani Simba imefanya maamuzi sahihi kuachana na nyota hawa.